Kwa hiyo Yesu hajawahi kutengeneza pombe. Alitengeneza kinywaji cha zabibu fresh, kitamu, na vilikuwa vinywaji vingine vingi karibu 11 vinatengenezwa na Wayahudi kutokana na zabibu. Sisi tunajua viwili tu, cha tatu juisi yake basi. Wangapi wananielewa? Na isingewezekana atengeneze pombe, kwa sababu pombe ni haramu kwenye Biblia toka Agano la Kale mpaka Jipya. Kuna mahali popote kwenye vitabu 66 inayounga mkono pombe, isipokuwa vitabu 6 vya Apokrifa, Makabayo, Tobiti, Anabiti Sira na vingine ambavyo ni vya historia viliandikwa na wapagani. Hivyo ndio vinaunga mkono pombe, na havijawahi kuwa kwenye kanoni ya Biblia mpaka karne ya 16 Baraza la Trent vikaongezwa. Hiyo ni historia, na wote walio wanazuoni wananielewa. Katika zote mbili hapa hakuna moja ambayo ni pombe hapa. Bahati mbaya Kiswahili majina yote mawili tulionayo yanayotokana na vinywaji vya zabibu yote ni ya pombe. Hatuna hata jina moja la kinywaji cha zabibu kisicho pombe. Divai ni pombe, mvinyo ni pombe. Vinywaji vyote vya zabibu ambavyo sio pombe hatuna jina hata hili moja. Kwa hiyo kwa Mtanzania ukimweleza mzao wa mzabibu nje ya divai na mvinyo hajui. It's a problem of language. Kuna watu ni makusudi kabisa, amesoma, anaujua ukweli kabisa, lakini kwa kulinda maslahi ya dhehebu lake, kwa kulinda posho yake, kwa kulinda mshahara wake, kwa kulinda mahali pa kuzikiwa, anapotosha makusudi. Na anajua Kiebrania, anajua Kiyunani, maana ana degree huyu, ana masters huyu, na ana PhD huyu ya theolojia. Kila wakati dunia na kizazi kilipofikia mwisho, dhambi hizo mbili ndizo huchukua ukanda zinapanda juu. Zinaa na ulevi ni mapacha. Zinaa na ulevi, uasherati na ulevi vinaenda pamoja. Muujiza wa kwanza ni huu tuliousoma wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na wengi sana wasiojua Biblia wametumia sura hii kuhalalisha pombe. Wanasema Yesu alitengeneza pombe katika harusi ya Kana. Na kwa sababu hiyo wanabariki pombe. Wako wengi sana wanakunywa pombe. Eti Yesu alitengeneza pombe. Maana tusibishanie vitu vya kitoto. Eti tengeneza pombe, tengeneza pombe, tengeneza. Ni nini alitengeneza? Iko wapi? Jina pombe pale halipo. Lakini si tatizo. Linaweza likawa halipo, lakini Biblia ikawa na jina jingine badala yake. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio maana nakuuliza swali la pili. Je, pombe, divai kwa jina jingine ni pombe? Sasa kama hakuna haya, unathibitishaje alitengeneza pombe? Neno pombe linaongea vileo vyote. Is a common word for all. Nini? Vinywaji vyote vikali, vinywaji vyote vinavyolewesha, vinywaji vyote vinavyolewesha. Kiswahili tuna neno moja, pombe au vileo. Sasa je, Yesu divai aliyoitengeneza ni moja ya aina ya pombe? Jibu ni hapana.
Tunarudi kwenye lugha ya Kiyunani. Mzabibu una vinywaji vingi, vingine pombe vinaweza vikatengenezwa pombe, vingine hapana. Mfano juice ya zabibu, utasema kila kinachotokana na zabibu ni pombe? Hapana. Yesu anaposhirikisha meza ya Bwana pale kwa mara ya kwanza, anaita nini alichotumia? Mzao wa mzabibu, maana yake fresh wine. Maana Kiswahili hatuna neno moja la kusema fresh wine, yani juisi ya mzabibu. Maana hata juisi lenyewe sio Kiswahili, labda tumelitohoa sasa hivi, lakini ni Kiingereza juice. Kwa hiyo hata nikisema juisi ya mzabibu bado ni tatizo, kwa sababu neno juice hatuna. Neno kinywaji kisicholewesha cha mzabibu kinaitwaje? Kinywaji cha mzabibu kisicholewesha kinaitwaje? Maana zabibu ina vitu vingi, ina divai, ina mvinyo, ina juice na vitu vingine. Tuseme amina. Sasa ni kipi Yesu ametengeneza nini hapa? Kuna juice, kuna vinywaji viwili hapa, vyote vimetengenezwa kwa mzabibu. Moja inaitwa nini? Divai njema, nyingine divai dhaifu. Sasa ziko mbili hapa. Mbona wanasema tu alitengeneza pombe? Ni ipi kati ya hizo? Maana kuna divai njema na divai dhaifu. Unaruru au tutengeneza pombe? Kwani ziko mbili hapa na moja ikaisha, hii inayoitwa divai njema. Sasa kati ya hizi mbili, dhaifu na njema, ipi pombe? Mbona huwa muulizi mtu anasimama tu, Yesu alitengeneza pombe, anaanza kubariki kangara lile likubwa. Yaani safari hii ambia jana ni shughuli. Yaani ni shughuli. Asiye na mwana aeleke jiwe. Yaani ni shule tu, hakuna kuumizana kichwa. Unataka kubisha, leta CV kwanza. Niko serious. Kwa sababu kuna watu ni makusudi kabisa, amesoma, anaujua ukweli kabisa, lakini kwa kulinda maslahi ya dhehebu lake, kwa kulinda posho yake, kwa kulinda mshahara wake, kwa kulinda mahali pa kuzikiwa, anapotosha makusudi. Na anajua Kiebrania, anajua Kiyunani, maana ana degree huyu, ana masters huyu, na ana PhD huyu ya theolojia, na theolojia yote ina eneo ambayo inaungana inakuwa moja. Hasa tunapofika kwenye doctoral tunalingana wote hapo, maana doctorate haigusi misingi ya imani, inagusa academics. Hakuna Kiyunani cha Mpentekoste na Mwevangeliko, hakuna Kiyunani cha dini fulani, dhehebu fulani la Kiyunani chake. Hapana, ni hii moja, na maana za maneno ni zile zile kwa dini zote. Kwa hiyo ni ujeuri wa makusudi, na nitaupangua mwaka huu. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Na ndio maana nakwambia CV kama ni certificate huko chini kufukiza fukiza na kushika mabakuli, nyamaza. Yaani niko serious, nataka kuiondoa Tanzania kwenye mkanganyiko. Kuna neno nalisikia siku hizi linaitwa sintofahamu. Eti ndio nini? Sintofahamu nini? Confusion. Kwa hiyo kuna sintofahamu ya kidini. Lazima tuitanzue hii, watu waondoke kwenye kusintofahamu waingie kwenye kufahamu.
Sasa katika Kiyunani hapa divai njema, kwa nini inaitwa njema? Hivi kuna pombe inaitwa njema? Kuna kileo kinaitwa chema? Nenda kaone mabango ya konyagi yameandikwa chini pale, wameandika hawaruhusiwi chini ya miaka 10 na ngapi, wameandika wenyewe, maana hatari. Nenda kwenye mabango ya sigara, wataisifu sigara pale chini, wanasema onyo, sigara hatari. Kwa hiyo unapokwenda mwenyewe anakwambia ile ni mdomo wa mamba na meno yale jicho peke, unasema basi liwalo na liwe, unaingia mwenyewe huku umeelezwa. Hakuna mahali wameandika sigara ni baraka, ni hatari. Na ukiingia ndani unakuta wanafundisha mpaka madaktari hazards of smoking, madhara ya kuvuta. Na wengine anapata shida, anaambia unavuta, acha kuvuta. Unakunywa sana wewe, acha pombe. Wako madaktari hapa. Kwa nini? Yaani ukiendelea hivi hupiti miaka 2 utaondoka. Sijawahi kuona mtu anakula mapapai anaambiwa yani mapapai hayo ukiala miaka 2 unaondoka. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo ni pombe gani ile divai njema au dhaifu? Mkuu wa meza anasema wengi, amina, huanza na divai dhaifu, halafu baada ya hapo ndio hutanguliza njema. Lakini we umeanza na njema mpaka sasa inaendelea, maana huwa ni adimu, ni chache. Kwenye sherehe ukiwa na watu wengi, hasa watoto, mnanunua juisi, si ndio? Si ndio? Halafu na wengine wanaifanya nini? Wanadilute ili iwe fanya nini? Iwe nyingi. Unapoidilute umeidhoofisha au hujaidhoofisha? Unaifanya kuwa dhaifu. Kwa hiyo hiyo ni diluted wine, ndio dhaifu, diluted wine ambayo na wewe huu una dilute. Nenda kwenye Greek language utaikuta. Hii njema ni nini? Kwenye Kiyunani ni sapa. Neno la Kiyunani ni ipi hiyo? Waebrania walikuwa na vinywaji vingi vya mizabibu, maana ndilo zao lao kuu. Wamepelekwa kwenye nchi ya maziwa na asali, na asali zingine wewe huelewi, sio za nyuki. Asali ingine inatokana na zabibu. Kwani umefika Israeli umesikia Waisraeli wafuga nyuki maarufu? Nani amewahi kusoma kwamba Israeli wafuga wana mizinga mingi? Nyosha mkono. Hiyo asali wanaitoa wapi? Ni asali ipi? Ya mizinga? Wapekuzi wa Biblia ni ya asali ya mizinga. Wana mizinga mingi ya nyuki. Hayo maziwa, wana ng'ombe wengi wa Israeli. Hata Yesu anazaliwa aliwakuta wachungaji wa ng'ombe. Ni wa nini? Wa kondoo wa manyoya. Hayo maziwa ni yapi? Mungu alibariki Israeli na miti ya ajabu. Mzeituni unaweza matunda yako katengeneza maziwa ya ajabu. Au huelewi? Zabibu hii wanatengeneza asali. Wanachukua hii sapa iliyoisha pale, wanakamua pipa zima. Wakishakamua pipa wanaichemsha, ina evaporate, mvuke unaishi. Inapofika robo pipa, Inakuwa nzito kama asali, inaweza kukaa hata miaka 3 inatunzwa. Ndiyo hii ilikuwa ni matajiri peke yao, maana ni expensive. Wanakunywa pale, wakuu wa meza wanapelekewa, ni nzuri. Kadiri inavyokaa muda inazidi kuwa nzuri, ni nzuri, tamu. Unaweza ukapaka hata kwenye mkate na unaelewa hawa ni wala mkate. Ni safi, haina chachu hata moja. Huwezi kutunza chachu miaka 3, utaitunza chachu? Iko safi, tamu, nzuri, fresh boiled wine. Supper. Katika zote mbili hapa hakuna moja ambayo ni pombe hapa. Bahati mbaya Kiswahili majina yote mawili tulionayo yanayotokana na vinywaji vya zabibu yote ni ya pombe. Hatuna hata jina moja la kinywaji cha zabibu kisicho pombe. Divai ni pombe, mvinyo ni pombe. Vinywaji vyote vya zabibu ambavyo sio pombe hatuna jina hata hili moja. Kwa hiyo kwa Mtanzania ukimweleza mzao wa mzabibu nje ya divai na mvinyo hajui. It's a problem of language. Kwa hiyo Yesu hajawahi kutengeneza pombe. Alitengeneza kinywaji cha zabibu fresh, kitamu. Na vilikuwa vinywaji vingine vingi karibu 11 vinatengenezwa na Wayahudi kutokana na zabibu. Sisi tunajua viwili tu, cha tatu juisi yake basi. Wangapi wananielewa? Na isingewezekana atengeneze pombe, kwa sababu pombe ni haramu kwenye Biblia toka Agano la Kale mpaka Jipya. Kuna mahali popote kwenye vitabu 66 inayounga mkono pombe isipokuwa vitabu 6 vya Apokrifa, Makabayo, Tobiti, Anabinti Sira na vingine ambavyo ni vya historia viliandikwa na wapagani. Hivyo ndio vinaunga mkono pombe na havijawahi kuwa kwenye kanoni ya Biblia mpaka karne ya 16 Baraza la Trent vikaongezwa. Hiyo ni historia, na wote walio wanazuoni wananielewa. Kwa hiyo usidanganye watu. Kama unalewa, lewa mwenyewe. Siwaambie Yesu anatengeneza pombe. Wewe sema tunakunywa, unywe mwenyewe, garagara navyo. Lakini waambie ukweli kwamba jehanamu ipo kwa wanywaji wote. Semeni amina wa Tanzania. Semeni amina. Oh, unajua mimi kwani nina tatizo gani? Ninakunywa na kwenda kulala tu. Sigombani na mtu, situkani mtu. Dhambi ya kutukana iko peke yake. Dhambi ya kugombana iko peke yake. Na dhambi ya kunywa iko peke yake. Kwa hiyo usituletee consequence. Yaani hapa hatujadili matokeo ya, tunajadili tatizo lenyewe. Kwa hiyo usichanganye, mimi sigombani. Kwani tunasema uligombana, dhambi yako ni kunywa. Mnanisikia Watanzania? Mnanisikia? Na Biblia Habakuki 2:15 inasema ole wake mtu yule ampae jirani yake kileo. Wakorofi wanaoibadili Biblia. Unajua Biblia imeanza kubadilishwa. Kwa hiyo kuna matoleo mengine yamebadilishwa mistari.
Badala ya kusema ole wake mtu yule ampaye jirani yake kileo. Angalia Habakuki yako 2:15. Kila mmoja ukiona imeandikwa ole wake anayewalewesha watu, hiyo imebadilishwa. Maana wanasema kulewa ndiyo dhambi, kunywa sio dhambi. Hapana, nasema kunywa ni kweli, kunywa sio dhambi, ila kunywa kileo ni dhambi. Maana wanaposema kunywa sio dhambi, maana yake hata nikinywa maji, nikinywa soda, ni kweli kunywa kokote kule sio dhambi, lakini kunywa kileo ni dhambi. Umesema vema, kunywa kileo ndio kulewa. Yale matokeo ya kunywa kileo, kupepesuka, hayo ni matokeo. Yaani mtu anapoanza kunywa kileo analewa. Maana yake you are intoxicating yourself, unaingiza kileo. Kulewa ni kuingiza kileo mwilini mwako, ndio maana ya kulewa. Intoxicating, unapoingiza kileo unalewa, hata kabla hujapepesuka umeanza kulewa. Inafika mahali imekolea ya kutosha, matokeo unaanza kupepesuka, na sio lazima mtu apepesuke. Ulikuwa unalewa, umekwenda kirabuni, umekwenda ulevini. Unapoingiza kileo hata tone moja, kutu ile ya ntu, tayari umeanza kulewa. Ngoja nikutafsirie sasa, maana wewe anataka mpaka anywe pipa zima ndio wanasema kalewa. Hivi mtu akichukua sigara akafanya fupu, mvuto mmoja akakutua, au mvuto wa bangi fupu, kavuta bangi hajavuta? Kwani mpaka tumkuta anapepesuka ndio tunasema kavuta bangi? Mimi mbona nimekunywa tu lakini sijatukana watu. Unafanya maajabu sana. Sana mtu anasema samahani sana, mimi usinilaumu kwa kweli, mimi nguruwe silagi, ila nimekunywa mchuzi tu. Nguruwe halagi, amekunywa nini? Mchuzi tu. Sasa sijui mchuzi ule ni wa maboga au wa nini. Jamani, abira watetea pombe, mnanisikia kokote mliko? We Biblia yako inasemaje? Wangapi inasema ole wake mtu anayewalewesha watu? Nyosha mkono kama umeikuta inasema anayewalewesha watu, nyosha mkono. Nani ameikuta inasema hivyo? Yupo? Nani? Wangapi mmekuta inasema ole wake mtu yule ampaye jirani yake kileo? Nyosheni mikono inayosema ampaye. Akumbe iko sawa. Na ziko nyingine tulilalamika siku moja kwa wahusika, sitataja. Tokea makosa kosa tukalalamika kidogo, kamwita zamani kule Dodoma kwamba bwana haya na haya, akasema kumradhi, tutafanya vizuri. Siwezi kutaja watu wengine, ni muhimu. Sema amina. Wangapi wamenielewa? Nyosha mkono. Na vileo sio tu cha kunywa. Vileo viko vileo vya kunywa, viko vileo vya kuvuta, viko vileo hata vya kujipulizia, viko vileo vingine vya kumeza kama madawa ya kulevya, yeah? Nayo yanalevya. Kwa hiyo neno kileo linabeba vitu vingi. Sawa jamani? Vileo vya kunywa vinaitwa pombe, vya kumeza vinaitwa madawa ya kulevya, vya kuvuta vinaitwa kuvuta bangi na vingine vingine vya kunusa, mtu ananusa na lewa. Viko aina nyingi. Vyote hivi ni sumu, havitakiwi vyote. Watendayo hayo jehanamu ni yako. Alafu lingine, wewe ni mtoto huko nyumbani, baba anakwambia kwamba hapa hiki kiti msikalie, Alafu hivi vyombo hapa msitumie watoto. Sijawahi kuona mtoto anasema baba nataka kikao. Kipi? Nataka maelezo. Kwa nini tusitumie hivi vyombo? Mtoto anamkalisha baba yake akitaka nini? Maelezo. Msirudi usiku, mrudi mapema. Baba mimi sikuelewi. Watu wengi sana wanarudi usiku. Hebu tunataka maelezo. Ukikuta mtoto wa namna hiyo utamfanyaje? Kwani atamaliza kusema kabla kofi halijatua? Unaambia mtoto una akili sana, lo, unataka maelezo. Eti utamwambia hivyo? Una adabu. Wewe ni wa kuniuliza mimi? Sasa kama wewe mla ugali tu na mvaa kaptura, unasikia vibaya sana mtoto kukuhoji. Hivi wewe Mungu unaweza ukamuuliza maswali? Kwa nini umeniambia nisinywe pombe? Wewe ni wa kumuuliza wewe? Yaani utamuuliza wewe? Mungu ndio ametoa maelekezo. Kwa hiyo usiniulize kwa nini. Jibu langu ni moja, Mungu kasema. Basi. Mungu amesema, basi. Sihitaji maelezo mengi zaidi. Haya mengine yanayofuata madhara ya kisayansi ni nyongeza tu. Siko kwenye kazi ya kwanza. Haya madhara ya pombe ni haya, haya madhara ya madawa ya kulevya ni haya. Hiyo sio sababu. Cha kwanza Mungu yeye ameelekeza hili lifanyike, hili lisifanyike. Mungu akisema basi, hayo madhara mengine ni nyongeza, lakini sababu kubwa kwa nini usifanye ni Mungu amesema. Naomba ieleweke hapo. Oh, kwa nini? Mbona mimi nikifanya hivi sipati madhara? Sio swala la madhara, ni Mungu wako aliyekuumba kasema. Sasa Mungu akisema wewe utampa masharti? Kwani wewe ni nani unayemhoji Mungu? Halafu unanihoji mimi kwa nini? Kwani mimi ndio Mungu wako? Toka hapa. Kamhoji Mungu basi mbinguni. Mimi ndio nimesema msinywe. Sema msinywe. Unaamini Biblia eh? Ni nini? Ni neno la Mungu. Basi kimya, acha kunywa. Ila kama huiamini Biblia sawa. Ila kama unaiamini, yeyote anayeamini Biblia unyamaze, acha kidomodomo cha maswali. Ni Mungu kasema, hatuna muda wa kuanza sisi tuanze. Haya, Mungu amesema usinywe pombe. Unajua pombe unapoanza kuinywa sasa baadaye. Ujinga huo hatuna. Mungu akishasema amesema. Sisi swala letu ni moja. Mungu amesema nini? Tuko kufata maelekezo ya Mungu wetu, tuko kufata maagizo ya Mungu wetu. Sisi ni watu wake, sisi ni viumbe wake, na wote ni Mungu ametuweka. Hata ndiye aliyeamua sisi tuvute oksijeni, halafu miti hii ivute carbon dioxide. Sasa tunasema sasa tufanye kikao. Kwa nini hii miti haitumii oksijeni? Lazima uwe mwenda wazimu. Kwa nini kuku asishike mimba atage mayai? Kiwe kikao kwamba wanataka na kuku ashike mimba asitage mayai. Yaani naye ashike mimba au anatembea tumbo limejaa naye ana mimba. Maswali ya namna hiyo wewe unaweza ukayaweza? Jiepushe sana kuomba kuuliza maswali ambayo ni natural questions. Yaani vile ndivyo Mungu aliumba. Angetaka kuku awe na mimba, ashike mimba kabisa, kitoto akizae kinatoka mpyo kinalia, angefanya. Wako wadudu wadogo kabisa kuliko kuku, wanazaa kitoto kizima, wapo. Lakini Mungu akasema kuku awe na mayai, mpaka mbuni likubwa kabisa liko hivi linataga mayai mkubwa karibu chungu kizima, lingeweza kubeba vitoto. Ni Mungu. Na kaweka mwanadamu mimba mwaka mmoja, wastani miezi 9. Visungura miezi mingapi? Kinatoka kiumbe kizima.
Mateso hayo ya nini? Kwa nini Mungu asingetupa na wanadamu mitatu mitatu tu, wamama wasiteseke? Wangefyatua zingetoka kama goroli. Tembo miaka 3 anahangaika, tembo mimba miaka mingapi? 3 years. Kiumbe wa watu anazunguka nayo tu miaka 3, amebeba tu, anatia huruma na alivyo. Lakini Mungu kafanya, sema amina. Na lile limkonga lile kapewa lirefu, mpaka wametengeneza misari. Tembo halemewi na nini? Na mkonga wake. Hivi kama ungemuuliza angependa limkonga la namna hiyo? Mungu ndivyo kamfanya. Naomba yale Mungu alivyoumba tuyaache hivyo hivyo. Mungu kaumba jua na mwezi, acha hivyo hivyo. Haleluya. Ndiyo huruka ya Mwenyezi. Haleluya. Ndiyo huruka ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ndiyo huruka. Haleluya. Nitumie na lugha nyingine, huruka ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ni huruka. Haleluya. Jamani, amina. Paulo anasema tangu lini katika Warumi chungu kikamwambia mfinyanzi, kwa nini kunifinyanga hivi? Hivi chungu mfinyanzi akikiamua akipe shingo ndefu, chungu kitalalamika. Akiamua akifyatue tumbo liwe nene, chungu kitalalamika. Kwa nini wewe kichungu tu tena kidogo unataka kumhoji aliyekufinyanga? Acha tamaa zako. Natangaza kuanzia leo, wanaokunywa kileo kwamba amepepesuka au hajapepesuka ni jehanamu. Natangaza mnywa pombe yeyote motoni unaenda. Wewe nisikilize tu alafu unasema kwambia ukweli wa Biblia, motoni unaenda. Wavuta bangi wote motoni wasipotubu, wanywa madawa ya kulevya wote motoni, wavuta tumbaku. Tena nikasikia, sijui nilisikia vibaya kwamba sasa hivi kuna vijana sasa wavuta ugoro wamekuwa wengi. Mmesikia hiyo? Wala ugoro. Yaani wala ugoro sasa hivi, yani vijana wamegeukia kwenye ugoro. Mmelisikia hilo? Yaani watu wanatembea na mifuko ya ugoro. Ugoro kabisa ambao niliukuta miaka 60 na kitu iliyopita. Wanaweka hapa. Sasa hivi tena wameanza kutandika hapa. Unamkuta kijana ana kaburungutu hapo chini ya mdomo. Anatembea na kipande. Wewe tembea na kiburungutu au nini? Motoni. Wala usihoji. Ni jehanamu. Sasa hivi imefika tuambie watu ukweli. Piga konyagi lakini tegemea moto wa milele. Piga Serengeti yako lakini uelewe unatengeneza kuni za jehanamu. Sasa ndio injili. Sasa mimi siwezi kuipindisha. Unajua hapo katikati watu wameanza kuhubiri kisayansi, kisiasa, siasa. Yesu ni mwema sana, unajua Yesu anatujua udhaifu wetu. Hapana. Yesu anasema nini? Sio swala la anatujua, ameagiza nini? Anasema pombe ni haramu na walevi wote ni jehanamu. Imesema katika Ufunuo, imesema katika Petro, imesema katika Agano la Kale. Tena chimbuko la wanadamu kuhangaika ni pombe. Kizazi cha Nuhu kiliangamizwa na dhambi mbili, zinaa na pombe. Sodoma na Gomora haikuangamizwa na ujambazi, iliangamizwa na zinaa na ulevi. Kila wakati dunia na kizazi kilipofikia mwisho, dhambi hizo mbili ndizo huchukua ukanda zinapanda juu. Zinaa na ulevi ni mapacha. Zinaa na ulevi, uasherati na ulevi vinaenda pamoja. Na mpaka ninapoongea ulevi leo ni mwingi mno. Ikifika jioni Kila mahali, kila mji, watu wanalewa, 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 watakwenda motoni. Dunia nzima ulevi umekamata dunia, na ulevi unakwenda na zinaa, ulevi unakwenda na zinaa. Maana akili ikishaharibika inaondoka aibu. Kwa hiyo wanavaana hapo hapo, wanafanya uchafu hapo hapo, mahali ambapo mtu akili timamu hawezi kufanya. Bwana na hasira juu ya ulevi, na amesema siku za mwisho wengi wataangamia kwa sababu ya kulemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia. Na iongea leo, ulevi na zinaa imeila dunia, ulevi na zinaa inakula dunia. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya ulevi. Watoto wengi wametelekezwa kwa sababu ya ulevi. Ukienda mijini unakuta watoto wanazurura, sio ya kwamba wote hawana wazazi, wengine wana wazazi lakini wametelekezwa, na wengine amezaliwa mitaani kwa sababu ya zinaa, mama yake amemtelekeza. Ni zinaa inasababisha watoto wengine watelekezwe. Ulevi umesababisha wazazi wengine wafe kwa magonjwa ya maini, wengine wafe kwa ukimwi kwa sababu ya zinaa. Na ulevi unapoingia, zinaa inakuwa haina control, ukimwi unamwagika, wazazi wanakufa, wanamalizika. Watoto wangapi leo wanaacha masomo kwa sababu ya zinaa? Watoto wanaachishwa masomo wengi kwa sababu ya zinaa. Wengine wanakwenda kujiuza kwa sababu ya zinaa. Hapana, zinaa lazima ikemewe, ulevi lazima ukemewe, lazima ulevi ukemewe. Hakuna ulevi wa mstahiki na ulevi wa msukuma mkokoteni. Hata uwe na cheo kikubwa cha namna gani, kama wewe unakunywa pombe ni mlevi. Unajua kwenye dini yetu sisi hawazuii kwa sababu wote walevi. Kwani walevi watazuia ulevi? Si wote walevi. Sio dini yako wewe, unaamini Biblia au dhehebu lako lina kitabu kingine? Na kama kitabu chenu ni Biblia, kama hawazuii ni kwa sababu wameyaacha maagizo ya Mungu, sasa wanafata mapokeo yao. Elewa, madhehebu yana mapokeo pia, kila dhehebu lina mapokeo yake. Saa imefika ya Watanzania kuacha mapokeo na kurudi kwenye Biblia, kuacha mapokeo na kurudi kwenye Biblia, kuacha mapokeo ya kidhehebu na kurudi kwenye Biblia. Na ita Tanzania irudi kwenye Biblia. Lazima turudi kwenye Biblia, kwenye Biblia, kwenye Biblia. Si swala la kanisani kwetu, ni swala la Biblia inasemaje. Si swala la dini yangu, ni swala la Mungu anasemaje. Hata kama dini yako haisemi, na kwambia Mungu anasemaje. Hata kama wewe si Mkristo, na kwambia hivi, je, Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Uiamini Biblia na kitabu chako, na kwambia Mungu anasemaje. Si swala la kitabu chako, ni swala la Mungu unayemtafuta. Anasemaje Mungu? Si dini zimetungwa jana tu, dini za jana tu. Dini yangu, dini yako, dini yako ipi? Kabila ndilo la kwako, dini sio ya kwako. Nakwambia leo, kabila ndilo la kwako, dini sio ya kwako. Huna hati miliki, umeikuta ulipozaliwa na unaweza ukaiacha. Huwezi kuacha kabila lako, lakini dini inaachwa. Si ni taasisi tu. Sasa taasisi utashindwa kuiacha bwana? Unaiacha tu. Mbona hata sasa umeiacha?
Unasema dini yako lakini unasali mara moja kwa mwaka. Kwani hujaiacha bado? Hata Biblia huna wala kitabu chochote huna wewe. Unaenda kanisani kwako na gazeti. Sasa hujaacha wewe. Na unahirizi, bado unajiita wewe una dini. Unachanja, bado unajiita wewe ni dini. Umening'iniza mpaka vitu kwenye nyumba yako mlangoni, umeweka mpaka vingozi ngozi vya kenge, bado unajiita una dini wewe. Dini ya ngozi za kenge, dini ya vifurushi furushi na maandishi andishi humo ndani. Hiyo ndiyo dini? Hiyo sio dini, ni upagani. Kumekucha. Alimaanisha nini Yesu anapofanya hili? Anamaanisha ya kwamba yeye ni Bwana juu ya uthamani, master of quality, kwamba yeye ni Bwana wa uumbaji, anaweza kutengeneza kitu kikawa origin. Mungu Yesu hana vitu feki. Nilikuwa namsikiliza, mmemwona huyu mtume wa South Africa aliyebadilika, yuko kwenye mtandao anatoa maelezo, anahojiwa namna ambavyo alikuwa anafanya miujiza feki. Na kwa kweli miujiza iko feki mingi mingi, iko ya kuandaliwa kabisa, kwamba we ukija leo jifanye kipofu, 500,000 hii hapo, ukifika wewe papasa kabisa. Kwani atashindwa mtu kupapasa na 500,000? Mtaji. Na ipo hiyo vitu mko mnakoenda, watu wengine wanatengenezwa wengi, na hili linajulikana. Hata kuna kelele moja ilitoka kule Kenya, hivi vitu vipo, anaandaliwa. Sasa akasema kitu cha ajabu sana ambacho ni cha kweli. Akasema hilo swala la ukifika kwa nabii au mtume au mtumishi yoyote anayekwambia mambo yako yote yoyote, maana si mitume na manabii tu, sio wanaojiita mitume tu na kujiita manabii, lakini wako wengine wanajiita majina mengine, wana kazi hiyo. Akasema yeye alivyokuwa anafanya, anasema hivi, anaandaa watu smart, maashas, wahudumu. Si watu ni wengi, wanakuja wengi. Sasa hawa watu wanakuwa wana interview mtu, na mara nyingi huyu bwana hawi wa kwanza kuingia, huwa wa mwisho. Huyu mhudumu mara nyingi anakuwa wa mwisho, ndio maelezo yake, na ni kweli. Huwa huwezi kumkuta ameanza pale. Kwa hiyo watu wanapoingia wako watu smart. Hey, jina lako nani? Wanamkaribisha. Hey, una mateso gani? Nyumbani kwenu ni wapi? Okay, ni mtaa gani? Yani anakuhoji maswali kama anakukaribisha. Hayo yote anaandika, alafu anamuWhatsApp yeye yuko kule na kompyuta, anakusanya data. Anapokuja ana data tayari. Kuna mtu mmoja jina lake fulani fulani, ametoka mahali fulani, ana mateso haya, hebu anza kuja hapa. Hey, ni mimi. WalishamuWhatsApp siku nyingi. Ameeleza yule bwana, na kweli hivyo vinafanyika, vinafanyika. Ameeleza yule bwana. Nikasema safi, ambia wewe una watoto kadhaa, na utu tu jamaa tumekuwa interrogated, maswali yamepangwa kama nini, kama dodoso. Fika kanamuuliza karibu kwa raha kabisa, ngoja nikutafutie na mahali, umefika kwa mtumishi wa Mungu, matatizo yako yataisha, una shida zipi? Kwani utafikiri anakumbuka alimwambia mtu fulani kabla anapoingia? Nabii anafika pale na vitimbwi. Yuko mmoja hapa amevaa nguo nyekundu, anatoka kijiji cha anatoka Mburahati. Mburahati bwana ananionyesha nyumba yake ni ya udongo, Yaani tayari uko hapo unajitetemekea, yani hivi, yani nimeonekana. Ulijieleza mwenyewe kule mlangoni. Yuko kwenye kompyuta kule ndani, anakusanya data, anatoka. Amejieleza yule bwana, yuko kwenye mtandao. Lakini ni ukweli, huo uhuni upo. Kwa sababu uhuni huo hata kwa waganga. Mimi nilikuwa kule nacheza na akili. Yaani unamuinterrogate mtu unashangaa anajieleza mwenyewe, halafu bila kujielewa baadaye akitoka anasema kaniambia mambo yangu yote. Kumbe ni yeye mwenyewe amekuwa interrogated kwa busara sana, ni kucheza na akili. Lakini bado tunasema amina. Swala la mtu kujua mambo yako, hata shetani anajua. Pale unapokaa shetani hapajui. Kitanda chako shetani hakijui. Kwa hiyo mtu akiwa na pepo wa uaguzi anaweza akajua hata bila kuambiwa. Natangaza leo, Yesu akishatoa pepo hairudi. Yesu akiponya mguu ulikuwa umevunjika, peleka kwenye x-ray utakuta mfupa original. Yesu akiponya kipofu, peleka kwa dokta bingwa wa macho, utakuta jicho original. Ndio maana kuna wengine waliondolewa matumbo ya uzazi, Bwana akatengeneza jipya, wamezaa watoto mpaka leo. Kwa hiyo Yesu anaweza kuumba. Hutakiwi kuogopa. Tatizo lako liwe la kuzaliwa nalo, liwe umerogwa, liwe umetupiwa nini, yeye ni master of quality. Akisha shuka Yesu Mnazareti atatengeneza, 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 atatengeneza. Ndiye aliyetengeneza tumbo la Sara lililokuwa halizai likazaa. Ndiye aliyemfufua Lazaro, na alipotoka alikuwa mtu kamili, haikuwa phantom, haukuwa mzimu, alikuwa mtu kamili, anakula chakula, anaoga, anavaa, anaongea na watu. Sikiliza nikwambie, Yesu alipobadilisha mikate mitano wakala 5,000 wanaume peke yao. Nataka nikwambie, ile mikate haikuwa maruerue, ni mikate asilia. Yesu akifanya vitu vinakuwa halisi, vinakuwa halisi. Miujiza ya Yesu tofauti na ya shetani. Miujiza ya Yesu ni halisi, miujiza ya Yesu ni halisi, miujiza ya Yesu ni halisi. Hata mali ukipewa na Yesu ni mali sahihi. Hiyo mali mnayoitafuta mpaka unatoa kafara mkeo, unatoa kafara mwanao, hiyo sio mali. Na wako wengi nchi hii, wengine wamesha kufa, anavuma tu kama uyoga. Mkianza kufuatilia, mtoto wake fulani alikufa kwa mazingira yasiyoeleweka, mke wake tayari ni kiwete, hatembei. Lazima ukienda ukakuta tajiri nyumbani kwake kuna vituko vya namna hiyo, huo utajiri sio sawa sawa, huo utajiri sio sawa sawa, huo utajiri sio sawa sawa. Na uko utajiri wa mashetani upo, na ufahamu upo, na huwezi kupata bila damu, bila damu. Majini mpaka yale damu, mashetani mpaka yale damu. Hiyo ni mali ya laana, na wengi wanapata mali ya namna hiyo, anapata kwa mateso na masharti magumu. Inalipewa masharti, hakuna kulala kwenye kitanda. Ana mali nyingi lakini analala chini. Siku akilala kwenye kitanda mali inaondoka. Sasa hiyo ni mali. Usione watu wana mali, ana mali kwa nje, anatembea na magari makubwa, anabadilisha na makampuni mengi. Wewe ingia kwenye maisha yake ya kila siku huko nyumbani, utakuta vitu vigumu, Utakuta ana chumba maalum ambacho haingii mtu, akiingia humo anapigwa na makofi kwanza, anatandikwa mijeredi kuelimishwa makosa aliyofanya kwa siku, halafu akitoka humo kesho unamwona anaendesha maroli mengi, ana viboko. Mimi nakwambia kitu kipewa na Yesu ni salama, ni safi. Hata kiwe kidogo ni safi. Haleluya, kikiwa kingi ni safi. Ukipewa na Yesu ni original, ni salama, ni safi. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokeeni kutoka kwa Yesu, pokeeni kutoka kwa Yesu, pokeeni kutoka kwa Mwokozi, pokeeni kutoka kwa Mwokozi. Tena Yesu hatoi tu mali, anatoa amani kwanza. Unakuwa na amani, unakuwa salama, unakuwa na utulivu, unakuwa na raha na watoto wako, unakuwa na furaha na mke wako, unakuwa na raha na familia yako. Pokeeni kutoka kwa Mwokozi, pokeeni kutoka kwa Mwokozi. Tuanze na Mwokozi leo, tuanze na Yesu leo, tuanze na Bwana leo, tuanze na Bwana wa asili, tuanze na Bwana muumbaji, tuanze na Bwana mwenye vitu original, yeye asiyofanya vitu feki. Akifanya vitu ni kweli, akikubariki ni kweli, akikuinua hakuna wa kukushusha, akikubariki hakuna wa kukulani, akifungua hakuna wa kufunga, na akifunga hakuna wa kufungua. Yeye ni Bwana, neno lake ni la mwisho na baraka yake ni ya kweli. Akikubariki unabarikiwa. Nami kwa mamlaka aliyonipa ninakubariki jioni ya leo, ninakubariki jioni ya leo, ninakubariki atulie ndani ya nyumba. Kama umesikiliza na kukubali, ubarikiwe wewe, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe na uingiapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.